Mune Omigomi, muko kwa network hii ya tutam. Hebu nione tutam ya Emurua Dikirr, tutam, tutam. Hey, muko hapo tutam ya huyu Ng'eno na Kithure Kindiki. Eh? Oh, huyu Ng'eno sio tutam, ni four term. Anaenda nne na anamaliza. Ni mwanaume sio mwanaume? William Ruto si alikuwa mbunge three term? Si sasa anamalizia term yake ya kwanza 2027. Alafu 2027 mnasema aje? Ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? Na ya Kithure Kindiki na ya gavana, mko hapo sasa. Unajua huko Nairobi iko watu wako na kisirani na fujo ati ya maandamano, na sio maandamano. Maandamano ile inakubalika kwa katiba ni maandamano ya amani, useme lako, mwingine aseme lake, lakini sio kuharibu mali ya watu wengine na kuleta maafa. Kweli si kweli? Wale wa maandamano ya maafa na kuharibu mali ya umma, tuwaambie shetani nini? Shetani afanye nini? Maandamano ya maafa, shetani. Maandamano ya kuharibu mali ya umma ishindwe, si ndio? Nimesikia sababu wamekosa ajenda. Wakati wanatembea mahali popote Kenya, wanafuatana na vijana wa vurugu, watu wa kupiga watu na miti ya majembe, kukatakata watu na fujo kila mahali wanaenda. Wale mumeona ile team ni timu ya fujo mfululizo, timu ya siasa mfululizo, timu ya matusi mfululizo, timu ya chuki mfululizo. Ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ajenda yao ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto amefanya nini, wanasema one term. Sasa mimi najiuliza, jameni, we Emurua Dikirr, mwanaume amepewa kazi hata term moja, hata quarter term imemshinda, hata hajamalizia mkondo moja, ati anaambia mwanaume wa kutembea safari mrefu, anamwambia one term. Huyo mtu kweli kichwa yake iko sawa sawa? Lakini tunataka tuwaambie, sisi hatutabishana na wao kwa siasa za chuki, siasa za ukabila hapa Narok. Si mnaishi kabila zote kwa amani? Na nashukuru viongozi wenyu wa hapa Narok, wakiwemo mama wa county, gavana wetu Ntutu, huyu mtu ya Emurua Dikirr anaitwa Ng'eno ama Gong, si ni watu ya amani? Unajua Gong unaweza angalia yeye saa ingine akitoa fujo ufikirie ni mtu wa fujo, lakini si mtu wa amani. Gong ni wa amani, sio wa amani? Huyu sio mchochezi, sio mtu wa ukabila, sio mtu wa fujo ya uchochezi na chuki. Umeona wale ambao wanachochea watu huko Nairobi, siasa yao ni ya chuki, ni ya ukabila, ni ya uchochezi na hawana ajenda yoyote ya mwananchi wa kawaida. Sisi tunatembea kona zote za Kenya, tumetoka Kehancha, sasa tuko Emurua Dikirr, tunaenda Ruiru huko Kiambu, ili sehemu zote za Kenya watu waweze kuelewa ile ajenda yetu ya bottom up ambayo Mheshimiwa Ng'eno anatusaidia kwa bunge la kitaifa kuhakikisha ya kuwa masoko, sababu huyu ndiye chairman wetu wa housing, ambapo wanajenga masoko. Yale masoko yanajengwa hapa Emurua Dikirr na Narok County, tuhakikishe yakikamilika, mama wa Emurua Dikirr, akina mama wa Narok ndio wako na pesa ya kutosha kuingia kwa zile masoko wakiwa na vijana yao, wawe na capital ya kutosha wafanye biashara. Tuendelee tusiendelee? Sasa wale Nairobi wanatuambia ati tukitembea hapa Emurua Dikirr tumekuja kuwahonga. Ni hongo ama ni pesa ya biashara? Nyinyi mnataka tutoe ama turudi nazo kwetu? Tutoe. Tutoe pesa zijenge akina mama, zijenge vijana wetu, waendeshe biashara zao na tu.